Zilikatizwa kwenye barabara ya Togonye iliyoko kaunti ndogo ya Mwea Mashariki baada ya wakazi walioghadhabika kufunga barabara hiyo kuzuia malori kupita. Wakazi hao wanadai kuwa malori yanayosafirisha mchanga kutoka sehemu hiyo yameiharibu barabara hiyo na sasa haipitiki.
Kwa wiki moja iliyopita, hali imekuwa hivi kwenye barabara ya Togonye PI katika kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, barabara iliyofungwa. Wakazi wakilalamika kile walichokitaja kuwa ongezeko la visa vya maradhi ya pumu kutokana na vumbi jingi linalotifuliwa na malori ya kusafirisha mchanga.
Na hata hizi lori ambazo zinabeba mchanga ni lori kubwa kubwa, zikibeba ile mchanga zinakuja hapa alafu zinafuruga kila kitu.
Mahali ambapo imeweka murram, wameweka murram barabara zote na wameacha hii.
Naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri alikabiliwa na wakati mgumu kuwashawishi wakazi hao waliojawa na hasira waifungue barabara hiyo, huku wakiwalaumu viongozi wa sehemu hiyo kwa kupuuza maslahi ya wapiga kura waliowachagua.
Ile magari inabeba murram, badala itengeneze barabara inakuja kuharibu zaidi, na inafaa kabisa kabisa na ukweli and for fairness, pahali inatoa hiyo murram wawache kama wametengeneza barabara. Na kwa hivyo wananchi kama wanalalamika ni wako na haki ya kulalamika.
Jackie Wambiru, Darubini.